Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni wazi kwamba stori ya Mheshimiwa Edward Lowassa kurejea CCM bado haijafa na inazungumzwa siku hadi siku. Tunaarifiwa kwamba mbunge wa Simanjiro James Ole Milya amemwambia waziri huyu mkuu wa zamani mstaafu Edward Lowassa afadhali alikosa urais ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa kile alichodai kwamba hakukuwa na watu ambao kiongozi huyo angeweza kufanya nao kazi. Kauli hiyo ameitoa wakati wa kumpokea waziri huyo mkuu mstaafu jijini Arusha alipokuwa akirejea rasmi ndani ya CCM, ambapo viongozi mbalimbali wa chama hicho walizungumza. Mbunge huyo wa Simanjiro James Ole Milya alisema, mzee Lowassa mimi ni kijana wake, alinilea kisiasa tangu nikiwa kiongozi wa vijana CCM mkoa wa Arusha. Ninamfahamu upendo wake kwa nchi hii. 2015 wewe kutokuwa rais wa nchi hii, hakika Mungu hakukosea, kwa sababu ungeongoza nchi na CHADEMA hakuna watu wenye uwezo wa kuongoza nchi. Je, amesema huyu Ole Milya. Ikumbuke kwamba tarehe 1 ya mwezi huu waziri huyu mkuu mstaafu Edward Lowassa alitangaza kurudi CCM baada ya kutokea CHADEMA kwa kile alichokisema kuwa amerudi nyumbani. Na mapema hiyo juzi CCM akamkabidhi kadi yake ya wanachama ndani ya chama hicho cha Mapinduzi CCM pale mkoani Arusha, shughuli ambayo ilikuwa na mbwembwe kibao kabisa. Unaona bwana, watu wengi walijitokeza, kuna wanachama walijiuzulu mule wakaungana na Mheshimiwa Edward Lowassa. Na ukumbuke kwamba huyu James Ole Milya mwanzoni kabisa alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini baadaye alikuja akaona namna gani vipi akahamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na CHADEMA wakamwamini wakampa nafasi ya kupeperusha bendera katika kiti cha ubunge jimbo la Simanjiro, na akafanikiwa kumwangusha Christopher Ole Sendeka ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa na akashinda pale. Kwa hivyo kushinda kwake pale akakaa madarakani kama mbunge kwa muda kadhaa, miaka nadhani miwili hivi, na baadaye akatangaza mwishoni mwa mwaka jana alikuwa ni miongoni mwa wale wabunge 10 wa upinzani ambao walihamia CCM. Kwa hiyo naye akatangaza kujiuzulu ubunge wake kwa kile alichokidai kwamba ni mgogoro ulioko ndani ya CHADEMA, lakini pia CHADEMA hawampi ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu yake, na anapojaribu kufanya kazi na serikali wanamkwamisha, na sababu nyingine nyikede wakede ambazo alizieleza. James Ole Milya akarejea zake CCM na nini. Kwa hivyo sasa hivi anasema bora Lowassa hakupata urais, kwa sababu angepata urais angeshindwa kufanya kazi na viongozi wa CHADEMA. Ushanaelewa vizuri bwana. Yes. Kwa hiyo taarifa ndivyo ilivyo. Ikumbuke kwamba mwishoni mwa mwaka jana CCM ili mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka jana CCM ilifanikiwa kulamba dume ama kuwanyang'anya wapinzani wabunge wao na viongozi wao kadhaa. Ni takriban wabunge 10, kumbukumbu zangu zinanionyesha, ambao walitokea vyama vya upinzani kwenda CCM. James Ole Milya wa pale Simanjiro akiwa ni mmoja wapo, Pauline Gekuli wa pale Babati mjini akitokea CHADEMA kwenda CCM, yuko Godwin Mollel akitokea Sia anatokea CHADEMA pale kwenda CCM, alafu yuko nani Julius Kalanga wa pale Monduli Arusha kwa Lowassa jimboni pale akaenda CCM kutokea CHADEMA, alafu kuna nani nimemsahau, kuna Mwita Waitara naye akatokea CHADEMA, ndugu yangu sasa hivi ni naibu waziri wa masuala ya TAMISEMI akitokea jimbo la Ukonga. Kuna Maulidi Mtulia wa pale Kinondoni Dar es Salaam Tanzania atokea CUF naye akaenda CCM. Kuna Abdalla Mtolea akatoka CUF kaenda CCM. Kuna Zuberi Kuchauka katoka CUF kaenda CCM. Kifupi jumla yao ni 10 ambao walijiuzulu, na madiwani ni zaidi ya 150 ambao wanatoka vyama vya upinzani kwenda CCM. Na sasa hivi Lowassa amerudi CCM. Tutegemee pia kuona mafuriko mengine makubwa kabisa, kwa sababu na imani watu wengi ambao walimuunga mkono Lowassa kipindi kile ni kwa sababu walikuwa na mapenzi na mahaba mazito na Lowassa. Ushanaelewa vizuri. Ni kwa sababu hiyo Lowassa alivyoenda CHADEMA na wenyewe wakamfuata, kwa sababu isingekuwa ni mapenzi na mahaba walionayo kwa Lowassa, nadhani wangeshatangulia kitambo kwenda huko, lakini Lowassa alivyoenda wakaamua muunge mkono. Kuna hao akina Hamisi Mgeja aliyekuwa mwenyekiti wa Simanjiro, pale Shinyanga kupitia CCM, aka sasa hivi naye kasharudi zake wapi? Kasharudi zake CCM. Juzi tu katangaza kurudi CCM. Na kuna viongozi kadhaa pia kule Monduli wametangaza kurudi CCM.
Kwa hiyo tutegemee mengi mengi kabisa ambayo ni mafuriko, ni mafuriko ambayo kiukweli labda yatakuwepo ama hayatakuwepo. Hatutaki kuwa watabiri nyota, lakini nadhani picha halisi ya siasa Tanzania inajulikana. Watanzania wengi pia tumekuwa ni watu ambao tunakuwa na mapenzi aidha na chama fulani, lakini katika hao wenye mapenzi na chama fulani kuna wenye mapenzi na watu fulani. Kwa hivyo kuna watu ambao wana mapenzi na Chama cha Mapinduzi CCM kabisa, ile damu damu, yani hata fanya fanyaje, chinja damu unamkuta imeandikwa CCM. Na kuna mtu ambaye chinja kabisa hiyo damu yake, yani unakuta kabisa ni CHADEMA damu, yani hata muue ni CHADEMA damu. Na lakini katika hao hao sasa wengi walioko damu damu, kuna wengine ambao pia ni yani wao fuata upepo, wanaenda huku wanaenda huku fresh, ili mradi maisha yaendelee. Lakini ni haki yao kikatiba, kwa hivyo hatuwezi tukawasema vibaya. Lengo tu tunapeana taarifa, tunajaribu kuchambuana mawili, tunajaribu kuchambua hapa na pale ili kurejesha tu kumbukumbu. Unapata chakula cha akili katika siasa, akili inachangamka na mwisho siku maisha yanaendelea. Kwa hivyo kwa upande wa CCM ikumbuke kwamba ni mbunge pekee aliyejiuzulu ni Lazaro Nyalandu. Mbunge pekee aliyejiuzulu ni Lazaro Nyalandu ambaye naye alitoka CHADEMA, atoka CCM akaenda CHADEMA, sasa hivi ni kada wa CHADEMA ndio. Lakini naye amekuwa akasema, aliapa kwamba yeye bwana hata iwe iweje hawezi kurejea CCM hata kidogo, kwa sababu ya kufuata mafuriko. Umeshaelewa bwana? Ndio tunarudi pale nilipokuwa nasema kwamba kuna ambao walifuata mafuriko, kuna ambao walifuata ulaji na kuna ambao hawakufanya chochote. Lakini CHADEMA walisema kwamba hawatamjibu Lowassa, lakini sasa hivi naona wameanza kumjibu jibu kwa namna moja ama nyingine, kama hivyo Lema ambavyo ameweza kutweet kwamba Lema, nimeona tweet yake hapa, anasema kwamba uchaguzi wa marudio wa Arumeru Mashariki 2013, mbunge Nassari CHADEMA Sioi Sumari CCM, mbunge Nassari alipata kura 32,972 dhidi ya Sioi alipata kura 26,757 wa CCM. Kama Lowassa alishindwa kushawishi kura 6,215 kwa ajili ya mkwe wake, ni sahihi CHADEMA ni chama chenye heshima na jina kuliko mtu yoyote yule. Ushanaelewa vizuri kwamba kama Lowassa alishindwa mkwe, ukisikia mkwe manake ni kwamba huyu Sioi Sumari amemuoa mtoto wa Mheshimiwa Edward Lowassa. Kwa ndio maana Lema hapa anasema alishindwa kushawishi kwa ajili ya kumpatia ushindi mkwe wake. Lema anasema hivyo. Na kwa bahati mbaya nzuri, niseme bahati nzuri, kwenye uchaguzi 2013 tayari nilikuwepo kwenye fani, kwa hivyo nilifanikiwa pia kuhudhuria. Ulikuwa ni uchaguzi mmoja wenye upinzani mkubwa sana yani. Yaani uchaguzi wa Arumeru Mashariki pale tata ulikuwa ni uchaguzi wenye upinzani kwa sababu CCM walitaka washinde, afu CHADEMA walitaka washinde. Yaani mpaka dakika ya mwisho matokeo yale yanatangazwa, aisee. Ilikuwa noma noma sana, noma sana. Kwa hiyo Lema ananikumbusha hiyo, lakini ni wazi kwamba mambo haya yamepita na huyu Joshua Nassari alipata kura hizo, na mwisho wa siku sasa, pamoja na kwamba CHADEMA wanasema hawatazungumza zungumza sana kuhusiana na issue za Lowassa, lakini naona kuna saa wanafika wanazungumza. Nadhani pia wanajaribu kujibu mapigo kulingana na kile ambacho anakisema Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Ambapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.